Ladies and gentlemen, I'm back again on air. Jina langu naitwa PresenterDax. E bana, karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe bado huja subscribe, make sure una subscribe. Lakini pia kama wewe tayari umesha subscribe, nachukua nafasi kusema asante kwa support yako ya kusubscribe YouTube channel yetu. Na moja ya stori kubwa ambayo muda huu na kusogezea kutokea hapo kwenye YouTube channel yetu is all about msanii Harmonize aka Konde Boy, namzungumzia bosi na mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide ambayo kwa sasa imebakiwa na msanii mmoja tu ambaye ni Ibra aka Chinga. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, sehemu ya Insta story yake siku ya leo ameandika mazito ama ameandika vitu ambavyo mimi na wewe tulikuwa tufahamu kuhusu mapato ya ngoma zake zile ambavyo yamekuwa kichukuliwa na lebo yake ya zamani, nikimaanisha record label ya WCB inayomilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Harmonize ameweka wazi ya kwamba kuna baadhi ya kazi zake mpaka muda huu Diamond Platnumz still bado anachukua mapato. Kwa mfano, akaizungumzia ngoma ya Kwangwaru na akaweka wazi ya kwamba ngoma ya Kwangwaru ni ngoma ambayo mpaka muda huu imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 100 kupitia mtandao wa YouTube. Lakini pia ni ngoma ambayo mpaka muda huu hakuna pesa yoyote ambayo amewahi kuingiza kupitia ngoma hiyo. So amemchana Diamond Platnumz na kuweka wazi ya kwamba amekuwa akichukua mapato kupitia ngoma hiyo ya Kwangwaru, utadhania kwamba ngoma hiyo aliiandika yeye. So Harmonize anatujuza kwamba Kwangwaru ni ngoma ambayo yeye aliiandika mwanzo mwisho. So anamshangaa Diamond Platnumz kuendelea kuvuna mapato ambayo yamepatikana kwenye ngoma hiyo ya Kwangwaru wakati ngoma hiyo ni mali yake. Utakumbuka kwamba Harmonize kipindi ambapo anavunja mkataba wake kwenye record label yake ya zamani, inamaanisha WCB, aliwalipa milioni 600. So amekuwa na hati miliki ama haki ya ngoma zake zote ambazo muda huu zinapatikana katika YouTube channel yake ya Harmonize. Lakini cha kushangaza ni kwamba anadai ya kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo mpaka muda huu Diamond Platnumz amekuwa akichukua mapato katika akaunti yake ya YouTube. So amewachana kampuni ambayo imekuwa ikimsimamia Harmonize na kuwataka kwamba wa make sure wana solve hilo tatizo la kwamba hayo mapato ya hizo ngoma yaende kwake na sio tena kuchukuliwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia Harmonize amewachana Wasafi akidai kwamba kuna mtu kama producer S2 Keys ameproduce ngoma kubwa kama Tetema, lakini mpaka muda huu producer S2 Keys hana haki ya ngoma hiyo ama amekuwa hana hati miliki ya ngoma hiyo, wakati yeye ndo producer ambaye amehusika katika swala nzima la production. Ilitakiwa ngoma hiyo mpaka muda huu kutokana na mapato ambayo imekuwa ikiingiza, basi kuwe kuna portion ambayo mtu mzima S2 Keys anachukua. So amemchana S2 Keys ya kwamba kwa sababu S2 Keys ameonekana ni mtu ambaye ameshindwa kumwambia Wasafi baadhi ya mapato ambayo amekuwa akiingia kupitia ngoma hiyo aweze kuyapata kwa sababu anaogopa, ndio maana ameamua kuwapotezea. Lakini kwa yeye anaweka wazi ya kwamba atapambana kufa kupona kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo Diamond Platnumz amezivuna mara tu baada ya kuondoka kwenye record label ya WCB, basi fedha hizo zirudishwe kwake Harmonize. So Harmonize ametangaza vita official kwamba hatokubali record label ya WCB iendelee kuvuna baadhi ya pesa ambazo zimekuwa zikiingia kupitia ngoma zake, wakati tayari ameshawalipa ile milioni 600. Una mtazamo gani kuhusu Harmonize kuamua kuachana record label yake ya zamani ya WCB, lakini pia kuamua kuweka wazi ya kwamba kuna baadhi ya kazi zake ambazo mpaka muda huu bado lebo yake ya zamani inaendelea kuzivuna? Lakini pia ukiachana na hivyo, amezungumzia pia ngoma ya Mama Tetema, nazungumzia ngoma ya Rayvanny pamoja na Maluma, na kuweka wazi kwamba hata Rayvanny Kiasi cha pesa ambacho kiliingia kupitia ngoma ya Mama Tetema, of course Wasafi walichukua pesa hizo. Mtu mzima Rayvanny hajafaidika na kitu chochote. Sasa kama nilivyokuambia, maoni yako ni yapi? Fanya kushare nami hapa chini katika sehemu ya comment. Drop your comment hapo. Jina langu kama nilivyokuambia naitwa PresenterDax. Make sure unanifollow kwenye kurasa zangu za social network, nazungumzia Facebook, Instagram, TikTok, lakini pia YouTube pamoja na Twitter. Tumia jina moja tu, yani PresenterDax. Bye bye, see the next time.